Kubali kiwango ulichonacho cha furaha, kitambue kiwango ulichonacho cha furaha, kifurahie hata kama ni kidogo, kifurahie. Ngoja niwaambie, huwa maisha yanaanza kwa kukubali na kufurahia na kuacknowledge kitu kidogo ulichonacho kwanza, kabla hujaenda kupata kikubwa. Shida yetu wa bongo au watu wanadamu tuko hivi, unaanza kutamani vitu vikubwa wakati hata kile kidogo ulichonacho bado hujakiacknowledge na kukifurahia. Kwa kwanza kubali hiyo kiwango kidogo ulichonacho cha furaha au kiwango ulichonacho, kitambue, kiacknowledge, lakini kifurahie hicho kiwango kidogo. Alafu utakapofurahia hicho kiwango kidogo, automatically utagenerate nguvu ya kutengeneza furaha kubwa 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 baada ya kufurahia hiyo furaha ndogo ulionayo. Anza kutambua katika maisha yako ni maeneo gani unajisikia kutosheka zaidi, ni maeneo gani ambayo husikii kutosheka zaidi kwenye maisha yako. Itakusaidia kutafuta mbinu za kuongeza zaidi furaha yako. Siri ya pili, tambua vitu vinavyokupa furaha. Tambua vitu vinavyokupa furaha. Tambua. Watafiti hawa Robert pamoja na Ed, katika nyakati tofauti tofauti na timu zao tofauti tofauti za kufanya tafiti, wamegundua kwamba 50% ya furaha tulionayo kwenye maisha ni asili. Kama nilivyokuambia, inatokana na vinasaba, DNA. Inawezekana kurithika 50%. Alafu 10% inatokana na matukio. Matukio. Kuna harusi, unakuwa na furaha sana kwa sababu ni tukio. Graduation, unakuwa na furaha sana kwa sababu ni tukio. Promotion, unakuwa na furaha sana kwa sababu ni tukio. 10%. Sasa wengi wetu tumeweka focus yetu kwenye matukio, wakati matukio yanaproduce 10% tu. Ndio unakuta una push, una push, una push, una push ili akuoe, ili akuoe, una push ili akuoe, unafanya manipulation na mpaka mimba unajitengenezea ili akuoe. Ukuja ukuta unatafuta furaha ya 10% tu, tukio la ndoa. 40% ni mambo tunayoyadhamiria sisi, mambo ambayo umeamua wewe mwenyewe. Kwa mfano, nimeamua mimi mwenyewe sasa hivi sisikilizi watu wanasema nini kuhusu mimi, wao waendelee kunivunja moyo, mimi naamua kujitia moyo. Umedhamiria, inakupa 40%. Watu wanaongea kuhusu mimi, nimeamua kufunga masikio. Hiyo ni 40%, kwa sababu ni vitu ulivyodhamiria wewe mwenyewe kuvifanya, inakupa